Nia yao, makusudi yao ya kuimba ni tofauti. Na ukiwa umekaa hivi unawasikiliza, unajua kabisa. Labda niseme Prophet, asante. Nimeenda kwenye matamasha mengi sana kwa sababu tunafunga mziki kwa ajili ya matamasha. Nimeenda Dodoma, nimeenda Mbeya, nimeenda Dar. Hii wiki, mwezi huu, wiki ijayo tunaenda Lindi. Tumekuwa na hizo safari nyingi za kufunga hayo matamasha. Lakini tamasha la kwanza ambalo sikwenda kufunga tu sound, ila nilienda kumwabudu Mungu, ilikuwa wakati Prophet anafanya pale Royal. Pengine nyinyi mnaona tu kwamba ni live recording kama hizo zinazoendelea, lakini Prophet akasema yako mahesabu ambayo Mungu anakuwa nayo. Kuna kitu kinaenda kufanywa kwa waimbaji wa muziki wa Injili Tanzania, wa kujua kwamba haya mambo sio ya kuimba tu, ila kuna Mungu anapitishwa ndani ya huduma hiyo ya uimbaji.
Yes.
Niliwahi kukutana, unajua kuna vitu vingine, samahani, sijui kama niko nasema kweli sana, lakini kuna vitu kama mahubiri ambayo mtu huwa anachagua kutokusikiliza. Yaani mtu tu unakuta kaja huko nyumbani kwake, kasema tu kwamba mimi nimeenda huko kanisani sawa, huyu shangazi sijui huyu mama yangu bosi, pengine we ni binti wa kazi au nani, unasema nimeamua hata wakihubiri sisikilizi. Ila ninachojuaga nyimbo ikipiga, hata ukigoma utakutaga mguu unaenda, mguu unaenda, mguu unaenda. Mguu ukikolea utakuta mkono unanyanyuka.
True.
Mkono ukinyanyuka unakuta moyo unanyanyuka. Nataka niwaambie kuna vitu ambavyo mtu hawezi kuresist.
Yes.
Ni wimbo. Kuna Muislamu mmoja, Muislamu kabisa, akawa ananiambia mimi napenda sana kusikiliza gospel. Nikamwambia kwa nini wewe ni Muislamu? Akaniambia kuna namna napata amani nikisikiliza. Yaani mastress yangu na mashida yangu nikisikiliza gospel napata amani. Kwa hiyo ndicho ninachowaambia, lakini hao watu wanaweza wasisikilize mahubiri, ila nyimbo huwa zina tabia ya kupenya. Angalia watu wote duniani wanaweka hata matangazo kwenye nyimbo. Wanajua hiyo siri. Wanapitisha vitu kwenye nyimbo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki. Niseme tena nimefurahi sana Prophet. Mama, nimefurahi sana kukufahamu. Yaani nyie ni wonderful couple. Vile mnaimba. Yaani vile mnaimba na ushuhuda wako niliokutana nao, niko tu nimebarikiwa. Yaani nyie watu wa ajabu sana. Mungu awabariki mno na mno.
Amen.
Jamani, ukiona umeshindwa kutoboa na uko hapa, una shida kubwa sana. Nimezunguka makanisa mengi sana, nimeokoka mwaka 2000. Ila sehemu nyingi tena ukishasikia ni prophet unajua pale ni uongo tu, ni utapeli. Ila nimekaa na huyu ndugu, nimeusikia moyo wake, nimejua vita aliyokuwa akipitia mpaka hii ifike hapa inakoendelea sasa hivi. Kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha ya huyu mtu. Kuna vitu Mungu anapitisha sio kwa ajili ya Iringa tu, ila kwa ajili ya ile taifa. Karibu Eli. Karibu tusalimie. Huwa anaongea Kihehe pia, huwa ananifundishaga Kihehe.
Au kama anaweza kuongea Kijerumani, kuna mtafsiri anaweza akatafsiri tu. Bernard, chukua mic. Unasikia? Unaongea Kiswahili, unaongea Kijerumani. Kuna mtu anayejua kutafsiri huyo hapo.
Nimefurahi kuwa hapa leo. Mungu awabariki.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi. Hebu apigie makofi mengi sana.
Amen.
Hebu apigie makofi mengi sana.
Amen.
Leo